Nilipoanza sanaa, wanawake maproducer walikuwa ni wachache au hakuna kabisa. Nathubutu kusema hatukuaminika zaidi ya mitazamo ya nje. Fikra zetu hazikupewa nafasi ya kwamba tunaweza. Wachache waliokuwepo wanatambua hilo. Na jambo ambalo lilinifanya mimi nitamani kuwe na mabadiliko kwa upande huo. Namshukuru Mungu, nilibahatika kuwa wachache wenye uthubutu tukaweza kutengeneza kazi zetu wenyewe hata katika ugumu. Mwaka 2016, kama mnakumbuka, mapinduzi kutoka movie kuingia tamthilia yalichukua nafasi rasmi. Nako namshukuru Mungu nilibahatika kuwa sura ya tamthilia ya kwanza kutengenezwa Tanzania. Haikuwa rahisi, maana ni utaratibu ambao hatukuwa tumeuzoea na wasanii wengi waliumba huku tukiwa tumekata tamaa. Tulipoteza nguvu katika tasnia yetu tuliyoijenga wenyewe. Bahati nzuri tulijifunza kuishi na tulicho nacho. Wasanii na watayarishaji wakaanza kupata uthubutu wa kufanya vyao. Kwa kumbukumbu zangu, kama nakumbuka, Azam TV ni moja kati ya station zilizosaidia tasnia kujikongoja, kujitafuta na kujipata tena hata leo linapokuja swala la tamthilia za Kitanzania. Tunawashukuru.
Hadithi zinazowahusu watu wanaofanya shughuli ambazo mwanzoni zilikuwa zinaonekana ni shughuli za kiume, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na teknolojia zinavyozidi kukua, zinaonekana kila mtu anaweza akazifanya. Udereva wa vyombo vya usafiri kama taksi. Kisa kinamhusu huyu Irene Paul Sofia. Huyu ni dereva taksi, anafanya biashara yake kwa kutumia mfumo wa program tumishi application. Una request, anakuja. Akiwa katika kazi zake anakutana na kisanga ambacho kimebeba siri nzito, siri ambayo imetuletea tamthilia ambayo tunaizindua leo.
Kupitia hii sanaa yetu au kupitia hii kazi yetu tumeweza kuonyesha vitu vingi sana ambavyo viko siri kwenye familia tofauti ambazo nyinyi mtakuwa mnaziona ziko vizuri, lakini nyuma ya pazia kuna siri nyingi. Story, anyway, narudi kwenye point. Story yetu sisi, mimi kivuruge jamani, kwenye hii kazi mimi kivuruge. Jamani, mimi nasimama kama Sylvia, ni mdada mmoja ambaye hana akili. Hajui anataka nini. Kifupi Sylvia hajui sio mimi jamani. Sylvia hajui anataka nini, na niko kwenye mahusiano ambao ni permanent kabisa, nimeolewa. Niseme kidogo sana. Kidogo. Nimeolewa mimi kabisa na ndoa yangu kabisa ambayo ni nzuri, tunapendana na bebi wangu huyu. Sasa basi mimi na bebi wangu kuna mchongo fulani tunaufanya. Bebi kaona maokoto sehemu ambaye sehemu hiyo ni rafiki yake yeye mwenyewe bebi. Sasa ambacho ameamua kukifanya, target yetu sisi tunataka yale maokoto kwa yule rafiki yake. Sasa
Azam Media tunawashukuru sana, na tunamshukuru pia producer wetu. Wasanii ni wengi, lakini alituchagua sisi. Ni nafasi ya upendeleo, sio kwamba sisi tulikuwa bora sana kuliko wengine, lakini ni nafasi tu Mungu ameruhusu ili sisi tuwepo. Kwa sababu nimepewa nafasi ya kuzungumza kwa niaba ya wasanii wenzangu wote, naomba tu niseme kwamba hii kazi hujawahi kuona kazi kama hii. Inaitwa Siri, na kama wenzangu walivyotangulia kuzungumza, imebeba siri nzito. Kwa upande wa wasanii, kila mtu ameperform kwa uwezo wake na zaidi ya uwezo wake.
Sasa tumekuja na teknolojia nyingine ambayo ni nzuri, siri na maana inaenda nayo. Ni kama uzinduzi umekuwa pamoja kwa maboresho makubwa zaidi, ili watu wote waweze kufaidi. Nini kilichotokea? Tumekuja na teknolojia mpya ya kisasa inaitwa Safiri na Azam TV. Wasafiri wengi ilikuwa ni kundi ambalo labda lilisahaulika. Sawa, sasa Alfa na Omega hawataweza kukosa. Ewe msafiri kupitia mabasi yaendayo mikoani au sehemu yoyote, ewe msafiri wa meli, boti kutoka Zanzibar kuja Tanzania au kutoka Tanzania kwenda Zanzibar au Unguja, Na sasa tuko mbioni ziwa letu Victoria, meli zake zote zile. Ni matarajio ya Azam kuja na hii teknolojia maalum ambayo inafungwa katika hivyo vyombo vya usafiri.